Hichi ambacho anakifanya Julio ni makosa. Yaani ni makosa kwangu mimi kwa sababu klabu bado haijatoa taarifa kama haitakuwa na Julio. Na unamwona mtu anavaa jezi ya Simba,
Yeah.
Amevaa jezi bwana.
makosa. Mwalimu upo kwenye ligi na bado unavaa jezi ya timu.
Ndio maana
Official statement bado haijatoka, alafu
alivyokuwa mimi
Haijatoka.
yeye bado unaona kitu ambacho anajichanganya hapo.
Uwezi kama mwalimu.
kuna grupu moja la wadau wa Singida, lile la Singida Fountain Gate lile ambao niliwekwa kule pia.
Singida Fountain.
Kwa hiyo niliona zile chatting zilizokuwa kule, afisa habari anaulizwa kuhusiana na kocha yuko wapi, sio leo, wiki mbili zilizopita, kocha yuko wapi, mbona hatumuoni kuelekea ile mechi na Yanga ile, kocha yuko wapi?
Kocha yuko wapi?
Hakuna maelezo ambayo yamenyooka. We tulieni, kocha sijui upo, sijui ana matatizo, sijui ya kifamilia. Mwisho wa siku alipokuja kupigiwa baadaye akasema kwamba msije mkamgombanisha na bosi wa timu.
Bosi wa timu na unajua hata hichi
Na
Yeye bado yuko Singida lakini hayupo kambini.
kinachotokea bado hichi unajua hichi kinachotokea kama kweli Julio ni kocha wa Singida hata pia au kule TFF anatambulika kama kocha mkuu, sina hakika sana wa Singida, na kuvaa jezi ya timu kwenye mchezo wa ligi, ili nadhani ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine halijakaa sawa.
Wa Singida.
Yaani kama klabu Singida kitengo chao cha habari sasa hivi kingetokea kiwe kimeshatoka na kuliweka vizuri ili jambo, bwana huyu sio kocha wetu,
Ndio.
alafu
Lakini bongo bongo
ndio maana alivaa ile jezi ya timu.
kitu kingine
bado hapa kwetu matukio mengi tumeyashuhudia, wanakuwa sio wa kweli, wanashindwa kutoa ukweli. Kama mwalimu ameondoka kaachana na klabu, utasikia mwalimu kaenda kushughulikia matatizo ya kifamilia, atarudi.
Ndio limekuwa neno hilo.
Yani imekuwa kama yani
Si kama ilivyokuwa kwa
Alafu sasa
eh,
Kwa nini?
na taarifa ya mwisho ya Julio, afisa habari wa Singida alizungumza kwamba amekwenda mapumziko kwa ajili ya sikukuu ya Idi kama mnakumbuka.
yeah.
Ndio taarifa ambayo ilitolewa. Sasa klabu kama klabu hawajatoa official statement kwamba mwalimu tumeachana naye au la.
Ila mimi nilijua mwalimu
Hiyo taarifa haijatolewa.
Na ni makosa.
mapema tukaondoka.
Alafu then baada ya hapo hapo tunaona mwalimu anatolea speech kuelekea mechi ya
Avaa jezi ya Simba.
Yeah.
dabi. Alafu tena anaonekana kavalia jezi ya Simba. Hiyo ni shida ambayo ipo kwa mwalimu pia na kwa klabu.
Yaani mimi nitegemea hata saa 6 usiku.